Wamepinga hoja ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Emmanuel Wanyoike, mpango wa kumbandua mamlakani Gachagua ni sarakasi ya kuficha ufisadi unaoendelea serikalini. Wakazi hao aidha wameishinikiza bunge la seneti kusikiza utetezi wa Gachagua kabla ya kufanya maamuzi.
Mimi nataka kuongea na Senate kwa sababu hii swala iko katika Senate. Na mimi naomba wasisikize haya mambo ya kusingiziwa, waweze kusikiza Gachagua na vile atakavyojitetea, kwa sababu tuliona National Assembly hakusikizwa. Wao walikuja wakanena na walikuwa washapewa pesa zao, na tumesikia mbunge ambaye ni wa Embakasi amesema walipewa pesa. Kwa hivyo sisi tunataka Senate ikatae kupewa pesa na iseme ni no, Gachagua abaki na aweze kufanya kazi yake. Kwa hivyo sisi kama Kenya Finest na watu wa Mpeketoni na watu wa Lamu, sisi tutaungana kusema Gachagua aendelee na Senate iangushe hiyo maneno, iseme Gachagua ndiye mshindi, aweze kurudi kwa kazi yake. Na Ruto, kama umechoka na serikali, vunja serikali, sisi tuende kwa uchaguzi, hatujachoka na uchaguzi.
Kwa hivyo tunasema hivi kama watu wa Lamu, Gachagua asiende. Ati Gachagua asifanya nini? Asiende. Gachagua asifanya nini? Asiende. Awe kiongozi wetu vile vile amekuwa akituongoza, aendelee kutuongoza mpaka dakika.
Na huku bunge la seneti